Zaidi ya wanafunzi 2800 wamekusanyika jijini Mwanza kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la kuwajengea uwezo na mbinu za kupata ajira wanapohitimu masomo yao. Kongamano hilo lililoandaliwa na taasisi ya AISEC pia linawakutanisha wanafunzi hao na waajiri kwa ajili ya kuwapatia picha ya vigezo vinavyotumika kutoa ajira kwa wanafunzi wanaohitimu katika vyuo vikuu na kati nchini.
Sasa lazima tukubaliane kwanza, unemployment ni changamoto, hiyo tunakubaliana, lakini kusema serikali yote ndio itatoa ajira kwenye formal sector, tukubaliane ni changamoto yenyewe. Digital transformation yenyewe tena ni changamoto. Kwa hiyo tunasema mabadiliko na maendeleo yoyote yanahitaji attitude, positive attitude. Kwa hiyo kama mtakuwa very positive na hiki kinachofanyika, hiyo ndio tunaanzia hapo kwanza. So positive attitude, positive attitude, positive attitude comes from where? You need to understand yourself, your strength, na nini, alafu huogopi, confidence, alafu unasema naweza, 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 nikaenda huko, nikavamia huko na nikaishi na nikafanya maisha kama watu wengine bila kuajiriwa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo ninaziona na ninafikiri kama vijana ni muhimu sana tujue na tuzifanyie kazi.
Mdau wa ajira kutoka benki ya CRDB akaeleza fursa zilizopo katika taasisi yake kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma na wanaohitimu masomo yao katika vyuo vikuu na kati nchini.
Nielezee kwa ufupi tu mahusiano yetu kati ya sisi kama bank na AISEC ni kwamba tunashirikiana nao kwenye programu zao mbalimbali ikiwemo hii hapa ya Career Fair. Lengo lile lile, tunatoa nafasi kwa ajili ya wanafunzi kuja kujifunza, na programu hii inakwenda kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi mitatu na ina intake tatu kwa mwaka. Programu ya pili ni programu ya internship ambayo hii tunatoa nafasi kwa wahitimu kuweza kupata ujuzi wa awali kwenye matawi yetu, lakini pamoja na vitengo mbalimbali vya makao makuu, ambapo wanakuwa wanapata nafasi ya kujifunza kwa muda wa miezi 12 ama mwaka mmoja. Na programu ya tatu ni programu maalum kwa ajili ya wahitimu ambayo inaitwa Graduate Trainees Program. Hii program ni ya miaka mitatu ambapo wahitimu wanapewa nafasi ya kujifunza kuanzia kwenye matawi yetu mpaka kwenye department tofauti tofauti ambazo tuko nazo head office. Takwimu nikielezea kwa kifupi ni kwamba nikianza na field attachment, ni kwa mwaka tunachukua wanafunzi zaidi ya 600 ambao wanatoka kwenye vyuo tofauti tofauti, na hawa wanafunzi wanapata nafasi ya kujifunza kutoka kwenye matawi yetu ambayo yako katika kanda zetu 7 ambazo tunazo nchini, nikizungumzia nchini Tanzania.
Nao baadhi ya wanafunzi waliohudhuria katika kongamano hilo wanaeleza faida ya kukutanishwa na waajiri hao, huku wakiahidi kuyafanyia kazi mambo walioelekezwa.
Soko la ajira nje lipoje sasa hivi? Kwa sababu inakuhitaji kuwa tu sio muhitimu wa chuo, na ndio muhitimu wa chuo mwenye taaluma ndogo ndogo nyingi ambazo zinaweza kukufanya ukaweza kuingia katika mazingira ya kwenye taasisi kwa urahisi.
Naitwa Doreen Pakshad, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, nikichukua shahada ya mawasiliano kwa umma, na katika siku hii ya leo nimeweza kupata tathmini nzuri kuhusiana na umuhimu wa vijana kuchukua nafasi mbalimbali za kujitolea. Tumekuwa na dhana mbalimbali ya kwamba nafasi za kujitolea ni dirisha ambalo waajiri wanatumia ili kuweza kujinufaisha binafsi, lakini kwa upande wa pili ni fursa ambayo inaweza kumbadilisha kijana kuelekea katika kutimiza ndoto zake.
Naitwa Rashid Mlawa, ni mwanafunzi kutoka SAUT ninayesoma shahada ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Wanafunzi wengi wamekuwa wachovu katika kujitolea katika kazi zao ambazo wanazifanya. Mathalan, kuna mwanafunzi mwingine kipindi cha likizo kile cha miezi mitatu minne, unaweza kumkuta yupo tu nyumbani, hana kazi ya kufanya wala hataki kwenda field. Kwa mfano, kwa kozi yetu sisi ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, mwaka wa kwanza kwenda field ni hiari ya mwanafunzi, lakini mwanafunzi yu tayari kukaa tu nyumbani Kukaa tu bila kazi yoyote, lakini asiende field kufanya kile ambacho amekisoma kwa vitendo. Sasa hii kidogo inaweza ikawa mbaya, kwa sababu huwezi ukawa umemwaminisha yule ambaye unatarajia kukuajiri baadaye aweze kukupa kazi ikiwa hajawahi